Kamili imetoka pale Dar es Salaam, inatoka ifike Morogoro saa 11 na dakika 40. Kwa bahati mbaya imepata hitilafu hapa mkoani Pwani Ngerengere, imepata hitilafu, hivyo imelazimu abiria wote tukashuka chini, tukawa tunasubiria kitu gani kitakachokuja kutokea. Toka saa 10. Ila kuna watu bwana akili zao eti power bank haijanunuliwa. Sasa power bank mjomba inahusiana na nini kwenye treni? Ah, hii treni bwana sio bwana, hii treni ndio hivyo bwana, imepata hitilafu hapa, tuko njiani imepata hitilafu. Pata hitilafu, tumeshuka abiria wote hapa tunatembea tembea toka saa 10 mpaka saa hizi haijakaa sawa. Unajua kuna watu wengine inawezekana wanataka kuanzisha miradi yao kwa magari ya bebi abiria. Huyu kweli hana akili. Huyu Kimu hana akili. Eti mimi sasa kuna mtu ambaye anaweza katoka hivi, kuna watu ambao na busara zao wanatoka Dar es Salaam afu afike njiani treni isimamishwe watu watalii. Hivi una akili au mkundu wako unaongea pumba? Ongea pumba kweli rafiki yangu. Wewe kuna mtu ambaye anataka Dar es Salaam aende Morogoro afu afike njiani amwambie dereva simamisha treni tutalii. Una akili kweli wewe? Alafu katikati una akili kweli unaongea pumba Kimu? Hivi ukitaka kukata tiketi paka uwe na kitambulisho, of course paka uwe na kitambulisho. Wafunge vichwa viwili. Hamna hata kichwa kimoja kinatembea sana leo, isipokuwa tu leo tu kimeleta hitilafu. Sasa sijajua hitilafu ni ya nini, kwa sababu hitilafu imechukua muda mrefu sana toka saa 10. Tumetoka Morogoro, tumetoka Dar es Salaam saa 10. Tulikuwa tufike saa 11. Kwa hiyo sasa saa 1 dakika 28. Tuko hapa njiani tu, imesimama, haiendi mbele wala haisogei. Abiria wote wameshuka. Tumeambiwa kuna hitilafu. Eti kwa nini hajaweka generator? Kichwa ni kile pale, kile kichwa. Ukiona kichwa kile. Sasa kichwa chenyewe naona kimeunganishwa na umeme kule juu. Sasa generator la kazi gani? Wewe unatukana utamu, wewe utamu kitu gani? Utamu mimi nautaka utamu, utamu ampelekee babake huko. Utausenge hapa. Naongea upumba. Umeme wa kwenye treni. Ah, hii umeme ni kweli unawaka. Umeme unawaka. Mbona hata huku kuna matamata yao umeme unawaka? Umeme unawaka kwenye treni. Ila sasa issue ni kutembea. Umeona bwana, sio kichwa kwa hapo. Issue ni kutembea. Huku kote kunawaka. Issue ni kutembea. Mpo wapi hapa? Hapa tuko Ngerengere. Tuko Ngerengere. Tuko Ngerengere. Hii treni ilikuwa inaenda Morogoro toka saa 10. Imefeli hapa takribani masaa mawili kama sikosei. Toka saa 10 mpaka sasa saa 1 hatujafika Morogoro, tuko njiani. Tulipanga tufike saa 11 na dakika 40. Kwa hiyo imeharibikia. Imeharibika hapa. Hapa sio polini, ngoja nikuonyeshe. Umeona? Uzuri sio treni hii SGR mataa mtupu yamefungwa. Hapa ni Ngerengere. Nielewe kwanza, hapa ni Ngerengere. Ya Morogoro yenyewe imesimamishwa huko, ya Morogoro imesimamishwa, haijapita bado si. Yaani kuna hitilafu in short. Unaona? Ndio hivyo. Ndio hivyo bwana. Hatuelewi shida ni nini. Wewe acha tu, poleni sana. Ndio hivyo bwana, asante bwana. Treni zimezingua hapa. Treni ni mpya ila ni bahati mbaya tu imepata imepata hitilafu. Yaani kuna jambo ambalo la kiufundi nadhani wao sina maelezo ya kina kuwaelezea kwamba hii treni imeharibika kwa namna gani, hiyo siwezi kuwaelezea, lakini wenyewe ndio wanajua kiufundi imepata tatizo gani. Unaona?
Tujaribu kuwa na akili. Tujaribu kuwa na akili. Hii treni imeharibika ya mwendo kasi au imepata hitilafu hapa SGR ya Morogoro ya kwenda Morogoro. Sasa wewe unamuingiza Mama Samia hapa, inahusiana nini? Kwani mama ndo kaja kuizima hii treni? Au mama ndo kaja kuiharibu hii treni? Mama yeye hahusiani na hii treni. Hao sasa ni watumishi wengine. Yeye kakuletea kichwa cha treni na mabewa yake ya mpande wananchi wake, msafiri mwende mikoani. Sasa wewe unaanza kusema sijui mama sijui mama nini. Mama yeye haimuhusu hii. Hili jambo hata lihusiani na mama. Tusimtake kumstaki we kuonekana kama mimi naogopa kusema ukweli hapana. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais haimuhusu hili jambo. Hili jambo lipo kwa watendaji huko. Hitilafu inatokea tu. Tujue shida ni nini, watuambie, watupe feedback shida ni nini, na kesho walitolee maelezo. Wasimame katika vyombo vya habari watolee maelezo hili jambo. Sio tu una comment hapo unasema mama sijui mama hafai, mama hafai, mama mitano tena. Hiyo haihusiani. Muona Mheshimiwa Rais mwekeni pembeni, kama limefeli hapo. Kila mtu anachukua time zake hapo. Kila mtu anachukua time zake hapo. Eti tia kichwa chako. Kuna watu akili hawana nyinyi, sijapata kuona. Labda nitie kichwa changu, sinacho vichwa viwili. Msenge kweli wewe. Kweli rafiki yangu wewe bange. Kwa ndio hivyo bwana. Mzigo umenasa hapa, mzigo umekata kamba. SGR imekwama, imezima. Mimi nimekuja hadi kwenye kichwa kabisa hapa. Dereva ataka nimchungulie, dereva hayupo, dereva mwenyewe hayupo. Dereva kashuka kitambo, tukaona hapa wananchi watanibunda bure. Umeona dereva pale hayupo, umeona ndani? Umeona dereva hayupo, kichwa hiki hapa. Umeona bwana? Oh, mzigo umefeli hapa, tumeshuka wote. Abiria wanataharuki, lakini baba, hata kama ni abiria wote wameshuka chini, hakuna, hawana la kufanya. Yaani in short hakuna mtu ambaye mwenye la kufanya. Nikisema la kufanya ni hakuna ambaye mtu mwenye, hakuna mwenye kujua kwamba hapa sisi tutaondoka saa ngapi. Hakuna atakayejua kuwa tutaondoka saa ngapi. Hakuna. Umeona eh? Nakwambia niko
Watu washa post.
vibaya mno. Unaona? Eti msaidiane msukume. Rafiki yangu huko leo chizi wewe. Wewe unaweza kulisukuma bichwa lenyewe ili hapa kulisukuma ili bichwa kama bichwa la nani, yani bichwa la punda lisukumiziki. Mamae. Lisukumizika kisenge ili. Kwenye kichwa cha hiko uone.
Kabisa.
Uone tu shida ni nini?
Sio shida nini?
Yaani uone mandhari.
Ikoje?
Sidhani kama atakuruhusu.
Kwa nini wasiruhusu?
Hawajatoa taarifa yoyote.
Hawezi. Hajatoa taarifa yote mpaka sasa hizi.
Kwa nini wasiruhusu?
Hawezi kuruhusu. Hata wahudumu wa kule wengine tu hawaingii humu. Alafu yani hiki kinajitegemea.
Hawaingii kwa sababu
Usimuona pale hamna muunganiko wa kuingia huko. Yaani huwezi kuingia huko, hawezi kubali kuingia. Yaani humo uingie uangalie kikoje, hawezi kukubali.
wanakosea.
Eh?
Ni haki yangu Mtanzania.
Ni haki yako, ni kweli kujua mimi mali yetu bwana. Kwanza jiulize, hii imeharibika toka iharibike saa ngapi? Saa 11 tuko hapa. Kwa hiyo tumetoka saa 10 kule. Hajatupa feedback kama kuna kitu gani kinaendelea au umesikia chochote? Mpaka saa hizi.
Kwani ile haribika ni ipi?
Iliharibika sasa sijui iliharibika ni maana hii ndio iliyosimama, kwa sababu hii kama unakumbuka mwendo wake ulianza kuwa mdogo toka Dar es Salaam tunatoka.
Alikuwa anamsikilizia yule kule wa Morogoro.
Sawa, tumefika hapa Goma likakata kabisa.
Maelezo yao
Maelezo wanatuambia imepata hitilafu.
hii.
Sasa hitilafu iliyopata ni ipi? Hawasemi ipi.
Wanasema itilafu hiyo.
Itilafu iko Morogoro.
Sasa umeona kama hitilafu iko Morogoro ndio wanatakiwa waambie wana raia bwana, hitilafu iko wapi? Morogoro.
Ila mimi kilichonichekesha kitu kimoja, kama ngome imeanza kuzingua toka mwanzo, kabla sisi hatujatoka kuu, walipaswa kutoa kichwa ili je ivute inapishana nayo hapa.
Tumetokaje kule? Nivute.
Lakini wao walilazimisha ku
Bwana, mambo mengine bwana tunakaa tunakaa tu.
wewe.
Kuwa makini usije kadondoka huko.
Njoo rafiki yangu. Toka huko, pita huko, pita huko.
Sasa akadondokea huko bure.
Mlango aingie bwana.
Baba ukiliacha kutana mbele kitaenda kuumana. Ili baba ukutana nalo mbele huko kitaumana hiki. Hiki bwana hawezi kukuruhusu kwa sababu huwa anaingia kuingia humo ni watu wanne tu.
Mimi siingii kusafiri.
Wewe unaingia tu kwenda, yaani kuingia humo wanaruhusiwa watu wanne tu. Wewe utaingiaje humo kuruhusu? Ila wangu utakuwa na moshe wangu, unaenda kabisa bwana kaniingie humo nikague.
Mbona kwenye boti tunaenda?
Boti sasa, ila kwa hii kwa sababu hiki kinajitegemea.
Mbona kwenye boti tunaenda?
Kwa dereva alishuka huko.
Dereva alishuka kitambo tu, dereva alishuka.
Kwenye boti tunaenda mpaka kwenye dereva kule.
Akaingia kwenye hiyo.
Mimi nilipanda basi.
Kwa dereva ameshuka akaingia kwenye hiyo akaondoka.
Nimeenda mpaka juu kule bwana, nataka nione hiyo niendeshaje. Wakati nakaa Kigamboni pale, nimeenda mpaka kule anaendesha pantoni pale.
Dereva bwana. Sasa mimi bwana.
Juu kule nimemfuata, hebu niambie reverse inakuwaje, inakuwaje?
Inakuwaje?
Hii inakwenda hivi shehe, kwa hivi. Basi nimeridhika, nimeshuka zangu chini. Kwani kutaka kujua kitu jamani?
Ila bwana nimegundua kitu moja. Nimejaribu kuingia live hapa kwa watu ambao walo jinsi wanavyo comment. Kumbe.